Mtu pale anaonekana kabisa ameungua na kwenye gari inaonekana alikuwepo mtu mmoja ambaye ni dereva tu. Hiyo kampuni inachukua dereva tu, haichukui conductor. Hapa hili ni eneo baya sana, ni serikali ituchukulie, ituangalie kwa jicho la tatu, maana hii sehemu watu wengi wanafia hapa. Hii eneo baya sana hapa. Hii gari kama ya pili saizi kwa mwaka huu kuangukia eneo hili hapa. Ukiachana na ile eneo la pale juu, gari nyingi sana zinaanguka pale. Eneo ni baya sana. Serikali naomba itufikirie, iangalie. Watu wengi, roho za watu nyingi sana zinapotea eneo hili hapa.
Jina lako? Paa, nasikia. Ndani kaenda mpaka ng'ambo. Yaani gari ingegusa maji, ingebaki majini. Ingekuwa labda iko majini, mafuta yanamwagika hadi majini, maji yangeshachafuka. Lakini gari imepaa au ilivyopaa hii gari ndio maana paa ikaanza kuwaka moto kwa sababu ya kujitikisa kwenye mafuta.
Okay. Okay.
Imejitikisa mafuta mengine ni mafuta, ni like oil na mafuta ya mafuta kutoka Dar mpaka huko. Nenda Kyela. Imejitikisa.
Mimi nilikuwa nimetoka kule juu, nilikuwa nasindikiza wageni. Sasa wakati narudi nikafika darajani hapo nikasimama kwenye machuma yale. Sasa kuna kosta ikapita. Sasa kosta ilikuwa speed, inaonekana ile kosta ilikuwa imepishana nalo kule juu. Sasa nilipofika mitaa hiyo hapo, ile kosta ikaniingiza hofu, mbona kama daraja limetetemeka sana. Nikawa nataka kukimbia kuvuka tu kwenye hii daraja. Ndio gari imetoka kule inashuka speed, ikajaribu kukunja hivi. Baada ya kujaribu kukunja ikajibenua, ikawa inatembea hata hizo upande mmoja, baadaye ndio ikapaa, ikawa imeshapa huko, moto ukaruka juu. Kwa mimi nikaanza kukimbia baada ya moto kama unapaa juu, mimi nakimbia huko. Wakati kulikuwa na raia mwingine alikuwa amesimama upande huo, naye kaanza kukimbia juu, kwa mimi nikawa nakimbia chini, basi moto ukapotelea pale. Ndio nikatulia dakika ngapi, moto ulipopungua ndio nikaanza kurudi kuchungulia, nikakuta moto unaendelea kuwaka, ndio raia akaanza kujitokeza sasa. Niliona kama kulikuwa na watu lakini sijui alikuwa ngapi, kwa sababu ndio dereva anapokunja usukani hicho. Maana nikaona tu kama nikamwona mmoja dereva anapokunja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.